Hello viewers, hope mko poa. Na mimi niko poa, baridi tu ndio kidogo ni mingi zaidi ya ile naweza sema maybe nimezoea, but najikaza kaza, najitahidi na lazima nizoee juu nishakuwa Canada. Leo nataka niwapeleke hii side ya inaitwa Albert Street. Albert Street iko na some conservation areas, pia iko na some parks na kadhalika, Na kadhalika. Na ndio zile nataka niwaonyeshe siku ya leo. Acha tuone hapa kwanza ni nini imechapishwa. Hii inaitwa Rotary Memorial Rail. Ni bado kama conservation area. Hiyo niliwapeleka last time. Nadhani mtaona hiyo video. Na pia wako pia na aina ya hawa wadudu. Stick may be found in this area. So wakati mtu unazunguka sehemu kama hizi, lazima kuwa makini sababu wanaweza waka kudhuru. Protect yourself from ticks, wanaitwa ticks. Sijui kama unawajua kwa lugha nyingine ama kwa Kiswahili, unaweza tuambia wanaitwa aje. Kuna hawa ndio wanaonekana ni wabaya zaidi. Kuna pia hawa aina ya buibui. So hawa ni aina ya wadudu ambao unaweza ukapata hii sehemu na saa zingine wanaweza wakakudhuru. Hiyo ni conservation area, mahali ambapo hakuna yoyote ambaye anaruhusiwa kujenga ama kufanya hiyo sehemu kuwa makao yake. Hii ni map ambayo imechorwa ya hii sehemu, na hii sehemu imechorwa na red ni barabara. Hii sehemu imechorwa na red ni barabara. So mimi niko hapa. Kwa hiyo nikikuja na hii sehemu, nikitembea kando ya hizo conservation area, iko na kanjia kake hapa katikati. So inachorwa, ukifika hapa kuna hii sehemu inakaa kama park, iko na parking hapa. Parking iko hapa mwanzo, kuna parking nyingine hapa. Ukiendelea nayo una cross barabara tena, unaingia hii side ya pili. So huku kote unaenda na conservation area inakupeleka mpaka side ya pili huko. Yani ni sehemu kubwa sana ambayo imetengenezwa kwa njia ambayo unaweza tumia kupita kama subway ama cutaways. Cutaways ni za video, kama subway ama shortcut kwa kutokezea mahali pengine, lakini ni sehemu kubwa ambayo inaunganisha sehemu kadhaa. Kama unaweza ona hapa kuna main tray, kuna side trays, kuna water tray, accessory points to water tray, kuna access to land tray, kuna parking. So hivyo ndio hiyo sehemu. So acha niweze kukuingiza ama tuweze kutembea pamoja huku ndani uone vile kunakaa. Ni sehemu kubwa hii, unaweza ukaona ni mti tu. Side ya pili kuna maji, alafu kuna pia the other side ya hii barabara ama ya hii conservation area. Ukiangalia nyumba ziko mbali kidogo, zimeachiwa space. So nyumba zikiwa zimejengwa huko, kumeachwa space kubwa, mahali ambapo watu wanaweza wakakuja kurelax.
Mahali ambapo watu wanaweza wakakuja kurelax. Haijamaanisha ya kwamba Canada wanapenda kurelax sana, ndio sababu kubwa ya wao kuacha sehemu nyingi kubwa zile watu wanaweza kurelax. Hapana, ni watu ambao wanachapa kazi usiku na mchana. Kama kuna kuwaga watu wako busy ni Canadian, compare hadi kuzile country ambazo mimi nimefanyikiwa kufika, compare to zile country nimefanyikiwa kufika. So hizi ni conservation areas, na mara nyingi zinajengwa karibu na watu, huwa zinakaa karibu na watu. Unaona, huku ni watu wanaishi, watu wako kando, alafu space inakuwa kwa njia ya kusema unaweza ukawa na watoto na wanaishi karibu hapo, wasiwe na shida ama wasisumbuke kuhusu mahali pa kucheza. Mahali mnaishi kunaweza kukawa sio pakubwa sana kiasi ya kwamba hapakuruhusu ama haparuhusu watoto kuweza kucheza vizuri. Wanataka mahali pakubwa, wanataka mahali wanaweza tulia, wanaweza enda kusoma, wanaweza enda kufanya kitu yoyote tu ile, wasikose hiyo nafasi, wasikose hiyo nafasi. Hii ni maji iko hapa, acha nikuonyeshe. Hii ni river. Sijui iko deep kiasi gani, lakini imepanuka pia kiasi na inatulia, alafu ni safi, ni safi kama unaweza ona. Reflection ya majani inakuonesha pia hakuna hata ka uchafu ndani, hakuna hata ka majani ndani. Yaani unashindwa maji huwa inafyagiliwa, huwa inaoshwa ama iko aje, na miti ziko kando mingi, lakini inatulia na haina hata uchafu moja ndani. Ijapokuwa sehemu nyingi sana zile tunajua najizuiza kusema, kukiwa na river kama hii utapata inajaa takataka, inajaa sewage, inajaa makaratasi na aina mbalimbali ya uchafu. Lakini hiyo yao iko safi, inatulia kiasi ya kwamba hata unaweza jisikia haja ya kunywa hiyo maji ukiwa na kiu, ukifikiri ni maji safi. Najua sio maji safi, lakini kulingana na vile inaonekana inashughulikiwa, inaonekana utafikiri inashughulikiwa kwa njia ya kwamba inaweza hata ikakunywika. Iko safi kabisa. So hii sehemu ni kubwa, majani iko green vizuri, inaenda hadi huko, na ni mahali ambao mtu unaweza ukakuja kuspend time yako. So ukiwa uko free, sababu huko waruhusu sana watu kuwa free. Sio kuruhusu, lakini hawaamini sana watu kuwa free. Wakati zile wako free ni kidogo. But pia wazungu wako na tabia ya kuenda kucamp. Sijui nitaiongea aje kwa Kiswahili, lakini kuenda sehemu mahali kunatulia kama hapa. Mzungu anaweza toka sehemu moja, anaweza toka mbali kiasi akikuja place kama hapa, ama place ingine tu ile itakuwa inafanana kidogo na hapa, ama na sura ingine tofauti. Yaani unaenda mahali ni mbali kidogo na kwako nyumbani, mbali kidogo na watu. Inaweza ikawa ni kando ya bahari, inaweza ikawa ni kando ya mto, inaweza ikawa ni kwa msitu tu. Na anaenda huko na tenti yake, anaenda huko na chakula yake na kila kitu yake, anajipanga vizuri, na anaenda kukaa sehemu kama hizi kwa siku moja ama mbili, na kulala wanalala huko pamoja na watoto wao, wanaita camping. So wao hiyo ni kitu ambao wanazoea. Wao kabisa ni kitu ambao wanazoea na huwa wanaifanya mara nyingi sana.
Ndio maana ukiona wako na sehemu kama hizi, ni sehemu ambao unaweza ukawa unaishi town, unaweza ukawa unaishi mahali kuko concentrated sana, ni rahisi kwa wewe kuweza kutoka na kuja sehemu kama hii kuweza kujibamba ama kurefresh mind yako. So ukiwa unaishi mahali kelele ni mingi, watu ni wengi, watu wanazunguka sana, wakati moja moja unakuja sehemu kama hizi, unatulia, mind yako na relax, unaona vitu tofauti na zile ambazo umezoea. Pengine unashinda kwa kompyuta, pengine wewe unafanya kazi ambayo inakutumia, ambao unatumia akili sana, vitu kama hizo. Unajua kazi zinapishana. Kuna zile mtu unatumia nguvu sana ama physical power, na kuna zile ambao unatumia akili sana ama mind. Unaona? So ukiwa na kazi kama hiyo na umeitumika kwa muda mrefu, ama umekuwa kwa mashine ama kwa hiyo kazi muda mrefu, huwa wanashauri unakuja place kama hapa, una relax, una refresh mind yako, unaona vitu tofauti na zile umeona siku mzima, halafu unaweza kurudi nyumbani na itakuwa jambo la maana sana. Kama sijakuonesha, kuna moja nimepita hapo, ingine ni hii. Hii ni dustbin. So wao wanaamini sana kwa usafi. Ukiwa hata kama ni sehemu kama na haya, si ati ulikuja na ndizi zako, ulikuja na bites za watoto, so hizo karatasi za bite, hizo majani za ndizi ukarusha mahali pale ulikuwa unakaa, ama ukachafua tu gisi unajisikia mahali ulikuwa unakaa. So juu ya kuepuka hiyo, ndio maana wanawekanga dustbin karibu kila pahali. Hizi ni sehemu ambazo government ndio imeweza kuacha juu ya watu ambao wanaweza penda kuja kutulia ama kufanya kitu mbalimbali. Na hii moja ambayo nimekuonesha inaitwa Victoria Park. Inaitwa Victoria Park. Na nikitoka hii side ya pili hapa nakuwa niko Victoria Street. Hapa nakuwa niko Victoria Street. Acha ni cross haraka. So nikiwa Victoria Street, kama uliona kwa map, kuna park side ya pili. So hii inaonekana iko closed sana sana kwa magari, lakini kuna space ambao mtu unaweza ukaingia. Hii ni sehemu ya pili. Na tofauti na hiyo, kama uliona vizuri kwa hiyo map nimekuonesha hapo, kulikuwa na njia nyingine after kucross bridge. Kulikuwa na njia nyingine after kucross bridge. So hiyo ilikuwa ni Victoria Park ambao nilikuwa nimekuingiza kwa siku ya leo. Na hiyo mto ama kisima, hiyo sio kisima, hiyo ni mto ambao nimekuonyesha hapo, inatokezea hii side, bado inatokezea hii side kama unaweza ukaona. Na ule ule usafi wake nimekuelezea nikiwa hiyo side, ndio huu usafi bado huko hadi hii sehemu. Unaona maji iko safi, inatulia, haina kelele na haina uchafu. Hapa inagawanyika mara mbili, ndio unaona hii sehemu moja inaenda huku, hii ingine inarudi hii side ya pili. Na ukifuata hiyo map vile nilikuonyesha, iko na barabara side ya pili. Hiyo mahali nimekuonyesha ya kwanza, ukiingia unaingia mbele ya maji ama mbele ya mto. Lakini ukizunguka hii side ya pili, Kuna entrance nyingine ambayo ina link na hiyo Victoria Park. Bado hii side ukivuka barabara kuna njia unaweza ingia nayo katokezea side ya pili ya park, ngambo ya nyuma, kuvuka maji yani. Na ndio njia ambayo unaweza ukapitia kutokezea kwa hospitali kubwa ya Strathroy. Ukiwa na hapa unaweza ukaiona kwa mti huko ndani, lakini kwa kamera sidhani ya kwamba itaonekana sawa na vile naiona mimi. Sawa na vile naiona mimi. So hiyo ilikuwa ni Victoria Park ambao nilikuwa nakuonyesha. Ukiangalia inaunganishwa ama inaungana na hii sehemu nyingine ya park. Acha nikuingize pia kwa hii side uweze kuona vile kunakaa. Na sijui kama kuna kitu utakuwa umekumbuka ama umeshikanisha. Ikiwa ulipata video yetu ambao tulikuleta kwa park, hiyo iko side, iko just a side of the town. Kama utakumbuka tulikuleta hii sehemu. So hii ni kuonesha tu ya kwamba hii park ina link na hiyo park nyingine, na sio hii peke yake. Hii park nimeshawahi kuzungusha kama utakumbuka kwa hizo video zetu za mwanzo tukikuonesha some of the parks za Canada. So hiyo maji vile inagawanyika, inazunguka mara mbili, hapa inazunguka tena inarudi kukutana na hiyo wenzake, alafu zikaenda kwa pamoja. So hii ni park nishawahi kuzungusha, unaweza ukaangalia in some of the videos na utaweza kuiona. Enda kwa channel yetu uangalie park in Canada, utaweza kuona hii park, sababu nishawahi kufanyia video kuhusu hii, nishawahi kuonyesha hii sehemu, ijapokuwa nilikuwa bado sijakuonesha tu huko mahali naenda kukutana na hiyo nyingine. So kama hujawahi ona hii video, rudi kwa channel yetu na utaweza kuiona hii park ya side ya pili. Na ikiwa bado wewe ni mpya kwa channel yetu, kumbuka kusubscribe. Hii na link na hii park niliwahi kuonesha before, alafu inaenda hadi huko mbele, kunavuka barabara, kuna park nyingine ambayo inafuata. Ukipita kwa hiyo park ambayo inafuata, kuna nyingine ya mwisho sasa ambayo inafuata. So ikiwa bado wewe ni mpya kwa channel yetu, kumbuka kusubscribe.